Hii habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Hali gani mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, na tumayo mzima wa afya na muda kama na huko kando kando ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu. Na kukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, uchambuzi ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, habari za kitaifa na zile za kimataifa. Naitwa Safari Alimasi, mchambuzi wako wa leo. Nitasaidiwa mitamboni naye Jean Ikala Jaden na kualika kuambatana nami mwanzo hadi mwisho, nasema karibu. Na kabla ya kuingia kwenye undani wa uchambuzi wetu habari kwa kina, hebu fuateni habari muhimu ambazo za leo zasomwa na Sudi wa Sudi Valente. Huwa ligani Sudi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwenzangu Safari Alimasi Lemetinuare, niko mwili wa afya, sijui labda upande wako.
Na mimi niko salama, sijui umetuandalia nini kwenye habari muhimu kwa siku ya leo.
Ndiyo, kwa siku ya leo tuanzie na huko kwenye kisanga cha Ubwari. Uongozi wa groupment ya Bwabwari sekta Mtambala tarafani Fizi umeomba kwa wakuu wa kijeshi kuwahamisha wanajeshi wa FARDC batayoni ya Fuma wanaopatikana katika kisanga hicho cha Ubwari. Hivyo ni kutokana na vitendo vya unyanyasaji wanavyoviendesha kwa raia wasio na hatia. Na huko Butembo jimboni Kivu Kaskazini ni visa 27 vya ajali mkiwemo mtu mmoja kufariki ndivyo tayari kuorozeshwa mwezi Juni uliopita katika mji wa Butembo jimboni Kivu Kaskazini. Tukiwa tuko jimboni Kivu Kaskazini ndani ya mji wa Beni, baadhi ya vijana wa mji wa Beni jimboni Kivu Kaskazini wanaomba kwa serikali kuwapa mafunzo ya kijeshi kwa ajili ya kukabiliana na waasi wa ADF pamoja na M23 wenye kusapotiwa na nchi ya Rwanda. Hivyo ni kutokana na mauaji, uporaji na ubakaji unaoendeshwa na waasi hao na kusababisha raia wengi kuyahama makazi yao. Tumalizie na habari za kitaifa ambako Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshilombo ametoa amri kwa waziri wa mambo ya ndani, waziri wa ulinzi na yule wa sheria nchini kufanya kila liwezekanalo ili kutokomeza uhalifu ambao unaripotiwa kila kuchao katika miji mbalimbali nchini humu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwenzangu Dilu Alimasi Lemetinwar naweka nukta kwenye habari muhimu.
Ni kushukuru sana Sudi wa Sudi Valente kwa usomaji wa habari muhimu. Hivi sasa tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na paka katika mji wa Baraka. Shirika la SNCC nchini Kongo limeeneza miaka 6 tangu kubadilika kwake jina kutoka kwenye jina la INSS. Katika tawi ya tarafa Fizi na mji wa Baraka, sherehe zimefanyika Jumamosi ya tariki 20 Julai 2024 kwenye ofisi ya shirika hilo mjini Baraka, huku tabaka mbalimbali za watu wakihudhuria kwenye sherehe hizo. Katika neno lake la ufunguzi, Bwana Ibrahim Biaombe, mwakilishi wa meya mji wa Baraka, amesema kuwa ni miaka 6 sasa shirika hilo la SNCC linatumika kwa ajili ya jamii, huku akiomba watu kwa bega kwa bega na shirika hilo kama alivyoeleza.
Comme vous le savez, la Caisse nationale de sécurité sociale créée par le décret du Premier ministre en date du 14 juillet 2018 est un établissement public tire ses origines dans la loi numéro 16/009 du 15 juillet 2016 fixant les règles relatives au régime général de la sécurité sociale, spécialement à ses articles 8 et 9.
Kama mjuavyo, mfuko wa serikali ulianzishwa na sheria ya waziri mkuu tariki 14 Julai 2018. Ni kitengo cha serikali kinachotokana na sheria namba 16 mkato 009 ya tariki 15 Julai 2016 inaonyesha sheria zinazolingana na ujumla wa usalama wa kijamii kwenye kipengele cha 8 na cha 9.
Il n'est donc pas un fait du hasard, car elle est dotée de la personnalité juridique et est placée sous la garantie de l'État congolais, avec comme mission principale la sécurité sociale en faveur des assurés sociaux.
Haviko vitu vya kubahatisha kwa kuwa ina vitambulisho vya sheria na kuwa chini ya serikali ya Kongo, huku ikiwa ni mission ya ulinzi wa jamii tariki 14 Julai 2018 hadi tariki 14 Julai 2024, miaka 6 tayari.
14 juillet 2018, 14 juillet 2024, 6 ans jour pour jour, dans le contexte territoire de Fizi et de la ville de Baraka, la CNSS est au service de la population malgré quelques difficultés auxquelles elle fait face.
Katika engo ya tarafa la Fizi na mji wa Baraka, SNCC inatumikia raia licha ya changamoto inazokumbana nazo.
Nul ne peut ignorer les allocations familiales et autres avantages sociaux dont bénéficient les employés, les employés et autres prestataires sociaux tant dans la ville de Baraka que dans le territoire de Fizi.
Hakuna anayeweza kusahau pesa za familia na advantage zingine za kijamii wanazonufaika nazo wafanyakazi ndani ya mji wa Baraka na tarafa la Fizi, na ni kupitia tawi hili la SNCC.
Et c'est grâce à cette antenne de la CNSS au niveau local. Nous profitons par cette occasion à encourager les efforts fournis par les animateurs, dont personnellement le chef d'antenne qui est ici, de la CNSS au niveau de Baraka, et nous leur demandons de renforcer ces efforts davantage au fur et à mesure afin de couvrir l'ensemble de la mission de cet établissement public.
Kupitia fursa hii tunapongeza juhudi zinazofanywa na wahamasishaji wa shirika hilo ikiwemo mkuu ambaye yuko hapa, na tunamuomba kuzidisha juhudi zake ili kukamilisha misheni kwa pamoja ya shirika hili la kiserikali. Upande wake Bwana Kilimali Selemani Celestin, mkuu kiongozi wa shirika la CNSS tarafani Fizi na mji wa Baraka, ameanza hapa kutoa historia fupi ya CNSS nchini Kongo.
Nchi ya Kongo kwa mwaka wa 61 iliunda kitengo cha serikali ambacho kinaitwa INSS. INSS kwa ufupi, lakini urefu wake inasema Institut National de Sécurité Sociale. Yaani ni kitengo ambacho kiliundwa na serikali tangu mwaka wa 1961. INSS ilikuwa na kazi gani au inakuwa na kazi gani? Kwa kifupi, INSS ilikuwa kitengo cha serikali ambacho kinafuatilia mazingira ya mfanyakazi katika ulimwengu wa kazi. Ule mfanyakazi anaishi namna gani, analindwa namna gani, wanamlea namna gani katika mazingira ambayo anatumikia amo. Sasa utajiuliza sababu gani ilikuwa INSS ikakuwa CNSS? Katika mambo ambayo INSS alikuwa akitendea watu, watunga sheria tena wakakaa chini wakasema kuna mambo fulani ambayo hatujaelezea. Sasa walipoongeza yale mambo fulani, na ndio wakasema hata jina sherti libadilike. Ndiyo maana ilipofikia tariki 14 mwezi wa 7 mwaka wa 2018 ile INSS ikabadilika kuwa CNSS. C'est pourquoi nous allons dire que l'INSS a fait la mutation à la CNSS par le décret numéro 18/027 du 14 juillet 2018. Alors, aujourd'hui, nous sommes en train de célébrer le 6e anniversaire. Ndio mara wengi watajiuliza, benye balianza mu 61, mu 2024 bagana fêter 6e anniversaire, est-ce que abakujikoroga kweli? Hapana, hatukujikoroga. Tuna fêter 6e anniversaire ya kubadilika ya jina. Tangu jina ilipobadilika ni 2018 na kwa leo inakuwa sasa miaka 6. Lakini tulianza tangu mwaka wa 1961.
Mwishowe, Akilimali Selemani Celestin ameomba watu kujiunga na shirika hilo, huku akitaja kuwa ni sharti kwa wafanyakazi wasio wa kiserikali kulingana na mujibu wa sheria.
Kila mtu wote mwenye iko assujetti kui regime general anaambiliwa hivi, kupenda yake kutokupenda yake iko obligé akuye kukamata affiliation ku CNSS, akuye afanye immatriculation des travailleurs, akuye adepose cotisation zake. Ni sheria ya nchi inasema vile. Hii sheria ya nchi inasema hivi, asipotimiza yale mambo inastahili sheria imshurulikie. Tulianza hapa CNSS mu 2016 mpaka leo tuko mu 2024, je crois c'est à peu près 8 ans. Sie tulijikuta tuko watoto wanatife wa huku, ndio tulijikuta tuko sana kwa hii biro. Tukasema hivi, huku tuko na baba yetu, bamama yetu, bakaka yetu, badada yetu, bajomba yetu benye habayaelewa hii sheria, twende nabo polepole. Na mpaka leo tunakuwaka tu tuko naenda na nyie polepole. Ila leo tunahakikisha kusema hivi, mtuhurumie na sie tunachoka sasa. Tunachoka na kwenda polepole. Ile kwenda polepole tulifanya, watu walizania labda ni uzembe, labda hatuna sheria. Siku wanakukuta uko na kazi yako, kazi yako yenye inatumikisha mfanyakazi, mfanyakazi mwenye uko nalipa pesa, banakuambia baba uko affilié? Hapana. Kesho ndo kamata affiliation. Kama uko mtu mungwana mwenye uko civilisé, kesho uende kamata affiliation. Sababu bakikurudilia tena kama unatumikisha mtu wa batu na haukujiafilie, utafatiwa na sheria, utafungwa. Les amendes sont bien définies dans cette loi.
Hivi sasa tujielekeze huko katika kisanga cha Ubwari. Uongozi wa groupement ya Babwari sekta Mutambala tarafani Fizi umeomba kwa wakuu wa kijeshi kuhamisha wanajeshi wa FARDC batalioni ya Fuma wanaopatikana katika kisanga hicho cha Ubwari. Hivyo ni kutokana na vitendo vya unyanyasaji wanavyoviendesha kwa raia wasio na hatia.
Akizungumza na Radio Kivu, Mwami Katamia Kisesa Mvwano wa groupment ya Babwari amesema kuwa ni kitu cha kushangaza kuona askari ambao wanaongozwa na jimbo la Tanganyika ila wao wanatumika katika vijiji vya jimbo la Kivu Kusini. Ni vyema wakuu wa kijeshi wachukue mpango dhidi yao. Katamia Kisesa Mvwano anaeleza yafuatayo mbele ya mic yake Omar Makelele Ozil.
Hii marefuma inatesa watu sana, sio kutesa tu, wananyang'anya mali za raia. Wavuvi wanapokuwa wanahangaika kwenye maji mule, hakuna mti ndani ya maji, hakuna udongo wala barabara, eh? Wavuvi wanakesha kwenye maji, alafu wanakuja sasa wanaegesha nchi kavu kwa ajili ya kuja kuleta bidhaa walizozipata kule. Fumando awe wa kwanza, achukue ile anayoitaka. Kama ni samaki mkubwa amchukue yeye, kama ni dagaa jaza kwenye hii bomba. Alafu yule mvuvi anaonekana amepata pato dogo, lakini asiseme, akisema anafungwa na anapigwa na ananyang'anywa kila kitu. Si hivyo tu, raia tu vijijini kule hawana kauli kama Fuma anapita. Jana jana hapa Fuma mmoja Mwayenga pale kampiga mtoto mdogo, umri mdogo sana, kachukua kakokota jiwe kampiga, jicho litaka kutoka. Hata kwenye mitandao mmeona mapicha mbalimbali yametumwa, hiyo tumeshuhudia wenyewe. Kwa hiyo mateso kwa ile jeshi ya Fuma ni makubwa sana. Tumelalamika sana Fuma irudie kule kwenye province ya Tanganyika, kwa sababu ndio komandema yao yuko kule. Watakuwaje ni wajeshi komandema yako kule ku province nyingine na wao waje ku province nyingine tena vijijini? Wananchi wanasema tunaomba viongozi wa serikali wafanye kila linalowezekana ile Fuma irudi kule Tanganyika.
Tujielekeze huko Kamanyola ambako uongozi wa groupment ya Kamanyola tarafani Walungu jimboni Kivu Kusini umetoa mwangaza juu ya ushuru unaolipwa na wafanyabiashara wa eneo lake hasa katika soko ya Kamanyola. Katika mazungumzo naye supervisor anayesimamia utozwaji wa ushuru eneo hilo amesema kuwa ushuru wanaolipisha unafahamika kwa mujibu wa sheria ya nchi ya Kongo kama alivyoeleza kwenye mic ya Radio Kivu.
Ndiyo, ni kweli. Kuhusu mambo ya tax, nilipita kwenye soko nikasikia kuna ugomvi, watu wamoja wanasema eti hawatalipa taxe, yaani taxe ni ya mtu fulani. Ndio kwa maana nilipenda kupana mwangaza. Taxe ambayo inapita kusoko yetu ni taxe ya chefferie, sawa vile entité territoriale décentralisée ambayo inaruhusiwa na kulingana na sheria za nchi kama wanapaswa kulipisha taxe. Na mimi mwenyewe chef de groupement ni mimi superviseur wa mataxe ya chefferie, kama vile msimamizi wa mheshimiwa mwami, parce que mi njo na mrepresente valablement mu entité yake, na ni mimi njo mi napaswa kucoordonner mambo ya taxe. Kama kuna kuwa watu ambao waliongezeka kulingana na watu tulikuwa nao wa taxateur, ili sio kusema kama taxe zilitoka kwa mikono ya kwangu na zilishakuwa kwa mkono ya mtu binafsi. Hapana, ile naisema kwa kupana mwangaza, ile ni mambo ya kweli, sio kusema kama tunasema mambo juu ya kufurahisha watu fulani, hapana. Lakini mimi kama msimamizi wa mheshimiwa mwami, na ndio kwa maana nilipenda nipane mwangaza hasa kwa wachuruzi zaidi wenye kuchuruza kwenye soko. Antuka kila mtu ajue kwanza kulipa tax ni devoir ya kila mtu, haiko aseme ni mambo ya kucheza, pana. Kila mtu ni obligation kulipa tax.
Na kwa kujua mengi yaliyojiri kwenye ulimwengu wa soka, na mpisha mwenzangu Omar Makelele Ozil. Karibu Ozil.
Na barabara kabisa mwenzangu Safari Alimasi Dilwe. Leo katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka, kunako mechi za kirafiki na zile za tournament. Katika mechi za kirafiki ni kwamba timu ya VC Ami, wachezaji waliokwenda Burundi waliweza kucheza na wenzao wa VC Ami waliobaki katika mji wa Baraka, na matokeo ni kwamba wale waliokwenda Burundi waliweza kuwatambia wenzao waliobaki katika mji wa Baraka mabao 3-2. Na vile vile katika tournament ya Colonie de Vacances ambayo inaendelea kutimua vumbi katika uwanja wa Lumumba ni kwamba majira saa 7 kamili za mchana AS Roma kutoka huko Mwemezi waliweza kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya vijana wa FC Snack, na timu ya Drago waliweza kuwatandika bao 1-0 vijana wa FC Radi. Lakini kwingineko ni kwamba timu ya FC Fox de Fille ya wanawake hapa wataweza kucheza mechi mbili za kirafiki dhidi ya FC Lulimba ya wanawake. Mechi hizo mbili zitaweza kupigwa tariki 26 na 28 Julai 2024 katika uwanja wa Lumumba majira ya saa 9 kamili za mchana. Ni wakina dada kutoka Lulimba ndio ambao wataweza kuteremuka katika mji wa Baraka na kuja kujipima nguvu na timu ya FC Fox de Fille. Na huko katika kisanga cha Ubwari pamisha ni kwamba kuliweza kupigwa mechi moja kirafiki jioni ya siku ya Jumamosi ya tariki 20 Julai 2024 ambako vijana wa FC Okapi ya Misha waliweza kuwatandika timu ya FC Ona mabao 2-1.
Tuangazie sasa habari za usajili za katika bara la Ulaya. Ni kwamba mashetani wekundu wapo nchini Uingereza, Manchester United wako tayari kumruhusu fuadi wao wa Brazil Antony mwenye umri wa miaka 20 kuweza kuondoka kwa mkopo msimu huu wa kiangazi. Kiungo wakati wa Uhispania Sergi Roberto mwenye umri wa miaka 32 anajaribu kuhamia katika ligi kuu hapo nchini Uingereza baada ya mkataba wake na FC Barcelona kumalizika. Klabu ya Crystal Palace wako tayari kutoa pauni milioni 30 kumnunua kiungo wakati wa Arsenal na Uingereza Emile Smith Rowe mwenye umri wa miaka 23. Chelsea the Blues imemrejesha kiungo wake wakati Lesley Ugochukwu mwenye umri wa miaka 20 kutoka katika kikosi cha Ufaransa cha Olympic, huku kukiwa na mpango ya kumtoa kwa mkopo msimu huu. Chelsea the Blues pia wanataka kumsajili mlinda mlango mpya kuchuana na Muhispania mwenye umri wa miaka 26 Robert Sanchez. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Brazil Richarlison mwenye umri wa miaka 27 yuko tayari kujiunga na klabu mojawapo ya huko nchini Saudi Arabia, lakini Tottenham Hotspur inahitaji pauni milioni 60. Leicester City wametuma dau lililoboreshwa la pauni milioni 21 kumnunua winga wa Juventus Matias Soulé mwenye umri wa miaka 21 na matumaini ya kukamilisha mkataba wa Mwargentina huyo wiki ijayo. Newcastle wanatumai kuipiku wapiga nyundo hapo nchini Uingereza West Ham na Juventus katika kumsajili mlinzi wa Ufaransa Jacques Todibo mwenye umri wa miaka 24 baada ya kufanya mazungumzo na klabu yake ya Nice hapo nchini Ufaransa. Na mwishowe ni kwamba klabu ya Chelsea the Blues wana mpango wa kufanya kila liwezekanalo ili kukamilisha haraka iwezekanavyo dili la kumsajili mshambuliaji wa Super Eagles wa Nigeria Victor Osimhen, licha ya klabu ya Paris Saint-Germain huko nchini Ufaransa kuwa katika mstari wa mbele kuweza kumnasa mshambuliaji huyo wa klabu ya Napoli hapo nchini Italia. Naweka nukta katika habari za michezo. Safari Alimasidilwe.
Ni kushukuru sana Omar Makelele Ozil kwa taarifa zako za michezo zenye kupendeza. Msikilizaji, endapo ndo unakuja kujiunga nasi, ni ukumbushe tu hii ni za Kiswahili ya Radio Kivu, ambako ni muda wa uchambuzi wa habari. Tunasikia kwenye masafa 93.0 FM. Vile vile unaweza ukachukua simu yako ya kiganjani ukiandika Radio Kivu Baraka katika mtandao wa YouTube, utakwenda kutupata.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na kwenye habari za kitaifa ni kwamba rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ametoa amri kwa waziri wa mambo ya ndani, waziri wa ulinzi na yule wa sheria nchini kufanya kila liwezekanalo ili kutokomeza uhalifu ambao unaripotiwa kila kuchao katika miji mbalimbali nchini humu. Jean Makelele Kala Jaden anatujia na ripoti kamili ndani ya studio.
Hatua hiyo imechukuliwa wakati wa baraza la mawaziri la Ijumaa 19 Juni mwaka 2024 iliyoendeshwa kwenye ikulu ya rais. Rais Felix Tshisekedi amewaomba mawaziri hao watatu, mkiwemo ule wa mambo ya ndani, wa ulinzi pamoja na wa sheria na ulinzi wa mihuri chini ya uongozi wa waziri mkuu, kuchukua mbinu madhubuti kwa ajili ya kutokomeza uhalifu mbalimbali unaoripotiwa kila kuchako katika miji mbalimbali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akitoa azimio mbalimbali zilizochukuliwa katika baraza hilo, waziri husika na mawasiliano na vyombo vya habari tena msemaji wa serikali Mheshimiwa Patrick Muyaya amesema hapa na mnukuu: Rais wa nchi anataja kusononeshwa na hali ya uhalifu mwingi unaoripotiwa katika miji mbalimbali ya nchi yetu ambayo inaweka hatarini maisha ya wananchi hasa kiuchumi na kijamii. Rais wa nchi amewaomba waziri wa mambo ya ndani, waziri wa ulinzi na yule wa sheria na ulinzi wa mihuri chini ya usimamizi wa waziri mkuu kuchukua hatua zinazoimarika ili kutokomeza swala hilo la usalama mdogo wa raia na mali zao, amesema msemaji wa serikali Patrick Muyaya. Kesi nyingi za uhalifu zinaendelea kuripotiwa katika miji na vijiji ambazo zinavuruga hali ya utulivu kwa raia. Mali za raia zinaibiwa mara kwa mara na wamiliki wakati mwingine wanahuawa au kujeruhiwa. Radio Okapi imesema wahalifu hao kuna baadhi ambao huuawa na kufungwa na kupelekwa kwenye vyombo vya sheria, lakini wengine huwa wanaendesha vitendo hivyo bila kuadhibiwa. Kwa hali hiyo kunaongezeka pia ujambazi wa mji unaofahamika kama kuluna ambao unahusisha pia taharuki katika miji mingi mkiwemo Kinshasa.
Hatua hiyo inakuja wakati ambapo hali ya usalama mashariki mwa DRC si yenye kuridhisha kutokana na mapambano ya waasi wa M23 wanaosapotiwa na Rwanda dhidi ya jeshi la taifa FARDC kwa ushirikiano na wazalendo.
Hivi sasa tujielekeze katika mji wa Beni jimboni Kivu ya Kaskazini. Baadhi ya vijana wa mji wa Beni jimboni Kivu Kaskazini wanaomba kwa serikali kuwapa mafunzo ya kijeshi kwa ajili ya kukabiliana na waasi wa ADF na wale wa M23 wenye kusapotiwa na nchi ya Rwanda. Hivyo ni kutokana na mauaji, uporaji na ubakaji unaoendeshwa na waasi hao na kusababisha raia wengi kuyahama makazi yao. Katika mazungumzo na redio yako, Bwana Clovis Musava, mhamasishaji wa vijana hao waliojitolea, amesema kuwa wamekutana na mkuu makamu wa jeshi la taifa FARDC huku akiwaahidi kufuatilia swala hilo kwa uharaka zaidi kama alivyoeleza.
Yeye mwenyewe ameencourager hii initiative, amesema kama wakongomani wote wanafurahi kuona hii détermination yetu, lakini ametuomba vitu fulani. Anasema hawajamupa uwanja ambapo tutafanya mafunzo na hawajajenga vifaa vya choo na mahali ambapo tunaweza kulala, na tena government haiyaweza kumpatia chakula, nini tutakula wakati tutakuwa tuko nafanya mafunzo. Ndio maana ametuambia tungerudi nyumbani na atatuambia kwa siku fupi tu, kwa sababu anafanya hii yengine descente huko Kandine na hiyo délégation ya wadéputés, na anakimbia Kinshasa. Hii ikuwe mambo ya kwanza ya kuongelea na hiérarchie yake, ili ile vitu vifanyiwe hapa. Amehakikisha kama wa volontaire watakuwa formés hapa, ambao wanapenda kwenye jeshi waende kwenye jeshi, wao wataenda kule kwenye macentre de formation, lakini wa volontaire watakuwa formés hapa, na anawaencourager na anasema wengine wote wakuje na waweze kufanya hiyo mambo ambayo tuko nafanya.
Huko Butembo ni kwamba ni visa 27 vya ajali mkiwemo mtu mmoja kufariki ndivyo tayari kuorozeshwa mwezi Juni uliopita katika mji wa Butembo jimboni Kivu ya Kaskazini. Ripoti ambayo imetolewa na CNPR, huku chanzo kikubwa cha ajali hizo ni mwendo wa kasi kwa baadhi ya waendesha vyombo vya uchukuzi. Mengi zaidi ni katika ripoti aliyotuandalia mwenzetu wa huko Butembo, Zangos Muviswa Kapuni.
Hesabu hii ilitangazwa na chama CNPR mjini Butembo. Kwa mujibu wake Katembo Jean Bosco Munoa, ulevi wa madereva na pia kutokuachiana nafasi ya kuvuka barabara ndio vyanzo vya ajali mbalimbali za barabara katika mji.
Mwezi wa sita yenye tumemaliza kulikuwa batu makaza 27. Mwaile maka 27 za maajali kulionekana mtu mmoja alifariki, batu tatu balumea sana na batu 17 habakulumea sana. Chanzo zaidi sana ya maajali mugine ni kutojua kanuni za barabara. Batu mingi banauzaka vyombo, anajifunza moto, anajifunza gari, lakini atakuwa jifunza hata asema mimi nafuata mafunzo ya barabara. Ile ndio chanjo maya ya kabambi na maile machanjo maile makanuni za barabara. Kuko batu bakutembeza banalewa, anakamata vola analewa sana, shati ya nani njo anapoteza ufahamu, na ile ufahamu inaacha anagonga mwingine, pia naye banamgonga.
Ni kwa hiyo katika malengo ya kupunguza ajali hizi katika mji wa Butembo, raia wahitajika kuheshimu taratibu mbalimbali za barabara. Butembo, Nzankosi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Ni kushukuru sana Zangos Muviswa Kapuni kwa ripoti yako hiyo. Msikilizaji, tusalie huko huko katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini, huko Rutshuru, ni kwamba baada ya Marekani kulitaka jeshi la Kongo na waasi wa M23 wenye kusapotiwa na nchi ya Rwanda kusitisha vita kwa mara ya pili ili kuruhusu mashirika ya kiutu kutoa misaada kwa raia wa anga wa kivita, hatimaye maoni tofauti yametolewa na raia wa tarafa Rutshuru jimboni Kivu ya Kaskazini. Baadhi ya raia wao wamesema kuwa hatua hiyo ina umuhimu mkubwa kwa kuwa raia wengi wakimbizi wanapitia hali ngumu ya maisha, huku wengine wakitaja kuwa jambo hilo halitosaidia chochote kama walivyoeleza.
Trêve humanitaire ambayo wazungu walienda kutupatia haikutusaidia na kitu. Tuliona magrève ama kuingia kwenye mabarabara, vita, na kwa hiyo kwa prolongation ya trêve humanitaire ambayo tena wametia kwa juma 2, sisi population tunaomba tu amani.
Bon, ilikuwa kabisa ya muhimu sana, ilisaidia ni juu sisi raia tunapendaka tuone kitu pale pale matunda yake, lakini ileta matunda. Unaona huko watu wa Kanyabayonga, Kibirizi, Kirumba, Kase wenye walikuwa wamekimbilia kule Grand Nord na Joel Treve walipata njia wakareganya mamilie zao wakarudia Kibirizi, wakarudia Kanyabayonga, na attente kubwa ya population ni kwamba vita Etats-Unis ifanye nguvu, ikalisha hao watu wa belligérants, watu wanapigana mapigano kabisa, ishimame kama kawaida, ishimame na waongee.
Iliweza kuwa kama vile majibu yenye kuonekana kama sio jibu la haraka ama sio jibu lenye kuonekana kama hitaji la raia. Ilikuwa kama ni jibu ya kuonesha kama basi kama vile pumziko tu kwa watu wenye kukimbia tu, lakini sio majibu yenye kuonekana kweli wameongezea, lakini raia kwake inaonekana kama ni kuongeza tena aibu kwao, yani kuongeza tena tabu kwao tu.
Kwetu sisi wakaaji, hususana huku kwetu tarafani Rutshuru, mji wa Kiwanja, ambako tayari sisi vita wahuni wa M23 wameshashikilia sisi, hiyo ambao wanaita msimamo wa vita ambayo imeitwa na Marekani, sisi haijatusaidia na kitu. Yale ambayo tunayo lazima ni kwamba vita iishe na tuone wenzetu wamerudi, wale ambao walikimbia, na tuwe na salama yetu.
Tumalizie uchambuzi wa habari zetu na huko Kalemi, mji mkuu wa jimbo la Tanganyika. Kutokana na kutoroka kwa kiwango kikubwa cha wafungwa wa jela kuu ya Manono jimboni Tanganyika, gavana wa jimbo hilo Christian Kitungwa Muteba ameingilia kati swala hilo na kusimika kamisheni ya dharura ili kupata mwangaza zaidi. Radio Kivu Kalemi tunajiunga na mwenzetu Olombwe Didio Doctor kwa mengi zaidi.
Kamati kama na hiyo ambayo inakuwa nasimikwa na gavana wa jimbo la Tanganyika Christian Kitungwa Muteba inakuwa na lengo na jukumu la kufuatilia kwa ukaribu sana kesi kama na hii ya kutoroka kwa umati mkubwa wa wafungwa wa jela kama na hiyo kuu ya hapo Manono, ili kufikia kugundua nini kabisa ndio ilikuwa inasababisha kutoroka kwa wafungwa wote kwa kiwango kama na hicho, na wahusika wawe napelekwa mbele ya vyombo vya kisheria kwa ajili ya kujibia kitendo kama na hicho. Kwa upande wake, kiongozi wa jimbo la Tanganyika Christian Kitungwa Muteba anaeleza kwamba muda huu ni muda wa mabadiliko na hakuna cha zamani kitakuwa inaendelea kufumbiwa macho. Gavana wa jimbo la Tanganyika alizungumza kwa namna hii mnamo Ijumaa kama na hii muda wa hotuba wake kwa raia wa jimbo la Tanganyika.
À l'issue de la réunion du Conseil de sécurité que je présidais après ma prise de fonction, il a été relevé que la prison centrale de Manono a connu bien avant ma prise de fonction de gouverneur des évasions spectaculaires à répétition en ces dates.
Mwishoni mwa kikao cha baraza ya usalama ambacho nilikuwa nakiongoza kisha kuchukua madaraka ya kuongoza jimbo, ilikuwa naelezwa kwamba jela kuu ya huko Manono inakuwa nakabiliana na changamoto nyingi ya kutoroka kwa wafungwa. Tariki 27 mwezi wa 6 wafungwa 20 walikuwa natoroka.
Le 27 juin 2024, 20 détenus évadés.
Tariki 3 mwezi wa 7 wafungwa wawili walitoroka.
Le 3 juillet 2024, 2 évadés. Le 6 juillet 2024, 3 évadés.
Tarehe 6 mwezi wa 7 wafungwa watatu walitoroka.
La nuit du 14 au 15 juillet 2024, 74 détenus évadés.
Usiku wa tarehe 14 kuamkia 15 mwezi wa 7 mwaka 2024 wafungwa takribani 74 walikuwa natoroka.
Sans nul doute, les événements auront-ils des incidents fâcheux dès lors qu'il s'agit-il d'une évasion des criminels de grand chemin et qui reviendrait dans la société en mettant en péril la quiétude des paisibles citoyens dans la L'organisation de telles évasions spectaculaires des éléments dangereux condamnés pour crime constitue un acte de sabotage.
Usiku wa tarehe 14 kuamkia 15 Julai wafungwa takribani 74 walikuwa natoroka. Ni kwa hiyo inakuwa ni kutoroka kunaleta wasiwasi sana, kutokana na kwamba ni wafungwa ambao ni wagaidi wakubwa. Pale kutoroka huko kunaweza kuwa na madhara tena ndani ya jamii. Kutoroka kiwango kikubwa cha magaidi kama na hao ambao walikuwa wanahukumiwa inakuwa kabisa ni alama ya kudharau uongozi.
J'ai décidé de mettre en place une commission ad hoc en vue d'éclairer la lanterne et établir les responsabilités afin que des sanctions appropriées soient prises à l'endroit des responsables et de tout commanditaire.
Ni kwa hiyo nilikuwa naamua kusimika kamisheni ambayo itakuwa nafuatilia swala kama na hilo, ili kwamba wahusika na kesi hilo wawe kabisa na apizwa vikali. Na nimetaka kuambia hali ya zamani imepita, sasa yameanza mapya.
Plus rien ne sera comme avant. L'époque de l'impunité est révolue.
Kwa ukumbusho, jueni kwamba jela kuu ya Manono inakuwa na hesabu kesi nyingi ya kukimbia kwa wafungwa wake. Kesi ya nyuma ni ya hivi karibuni iliyokuwa nafanyika weekend iliyopita. Kiwango kikubwa cha wafungwa walikuwa wanaondoka ndani ya jela kama na hiyo pale walipokuwa wanafanyikiwa kuchimba shimo na kutoka nje ya jela. Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Ni kushukuru sana Olombwe Didier Doctor kwa ripoti yako hiyo. Msikilizaji, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa wewe ambao ulitutegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Vile vile nimshukuru rubani wangu ambaye ni Jean Ekala Jaden. Aliyekuletea uchambuzi huu wa habari ni mimi Safari Almas Lemetinoir. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni Ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.